Tuelekee sasa mkoani Kigoma. Serikali imewataka walimu wa masomo ya sayansi nchini kuunda jukwaa litakalounganisha ili kutatua kero zinazowakabili katika ufundishaji. Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, Mhandisi Angelina Madete amesema hayo mjini Dodoma wakati wa ufunguzi wa mafunzo ya teknolojia ya habari na mawasiliano TEHAMA kwa walimu wa shule za msingi na sekondari nchini. Mwandishi wetu Idi Maalim ameandaa taarifa zaidi.
Wakati taifa likiendelea kujenga uchumi wa kati na viwanda, umuhimu wa somo la sayansi katika kufikia malengo hayo umeendelea kuonekana. Hapa baadhi ya walimu wa somo hilo wanakutana katika Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM kuongeza ujuzi kuhusu teknolojia ya habari TEHAMA. Akizungumza kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, Naibu Katibu Mkuu anayesimamia mawasiliano katika wizara hiyo, Mhandisi Angelina Madete, anakumbusha kuwa umoja baina yao utaweka karibu.
Mimi nategemea sana muweze kuwa na network, muwe na mtandao katika haya ambayo changamoto ambazo tunaziona katika mashule. Baadhi ya vitu vinaweza vikatatuliwa na nyinyi wenyewe kwa wenyewe. Pale ambapo unaweza ukafika katika shule nyingine ukakuta kifaa fulani wameshindwa kukitumia kwa sababu fulani fulani, lakini ukienda shule nyingine kifaa kile kile, package ile ile iliyopelekwa, wao wameweza kukitumia. Kwa hiyo kumbe tukiwa na mtandao baada ya masomo, na naomba sana mfuko wa mawasiliano mtusaidie kuimarisha huu mtandao pamoja na kurugenzi pale ofisi ya Rais TAMISEMI. Hawa wanaopata haya mafunzo wanakuwa na mtandao, wanaweza vile vile wakawasiliana wao kwa wao na kuweza kutatua matatizo ambayo yanakuwa yanakabili mashule wakati wanatumia hivyo vifaa.
Mwakilishi wa mfuko wa mawasiliano kwa wote UCAF ambao umedhamini mafunzo hayo, Justina Mashimba, amesema hatua hiyo ni mwanzo unaolenga kuandaa walimu katika masuala ya TEHAMA.
Mtakapotoka hapa tutawapitia tuone jinsi gani mlivyoiva. Na sio tu kuiva, tunategemea kuwa na semina nyingine endelevu endelevu kwa namna ya kuona kwamba mnazidi kupata uelewa sana kuhusiana na mafunzo ya TEHAMA. Jambo ambalo nawaomba, hii ni fursa ambayo mmepata, muitumie vizuri. Siku 5 sio chache, lakini pia sio nyingi, lakini iwapo mtatumia muda wenu vizuri, mtajipanga katika kila kitu, hakuna jambo lolote ambalo linashindikana.
Kwa upande wao, mwenyekiti wa bodi ya UCAF na mwakilishi wa TAMISEMI wanakiri kwamba mafunzo hayo yamekuja kwa wakati.
Mafunzo haya yataleta hali ya uendelevu kwa wadau wa TEHAMA katika shule zetu. Kwa hiyo lengo letu sisi ni kuhakikisha kwamba shule zenu pamoja na shule nyingine zinapata hayo mafunzo, na sisi ofisi yetu tutaandika maelekezo kwenda katika mikoa, kwenda katika halmashauri, ili kuhakikisha kwamba ninyi mnakuwa wawezeshaji.
Tutaendelea kuchangia na kuhakikisha kwamba sekta hii ya elimu, uelewa na uwigo katika kutoa elimu ya informatics ya TEHAMA unaongezeka. Tutachangia hivyo ili ile base ya watu wanaoelewa waweze kutumia mawasiliano ya vizuri zaidi, wawe chachu katika kuhakikisha kwamba jamii yetu ya Tanzania inafanya vizuri katika kuendelea mbele kwa matumizi mema ya TEHAMA.
Mkuu wa skuli ya sayansi ya kompyuta na mawasiliano katika Chuo Kikuu cha Dodoma, Profesa Joseph Mvuma, amesema wanakusudia kuongeza ujuzi wa kutosha kwa walimu hao ambao ni zaidi ya 150.
Baada ya wiki moja tunaamini kabisa tatizo hilo litakuwa limeisha. Mtakuwa na uwezo wa kufanya troubleshooting wenyewe na kufanya repair ndogo na kubwa ikiwezekana, lakini pia na kuhakikisha kwamba kompyuta zinakuwa katika mahali ambayo ni nzuri katika kutumia. Ni mafunzo ambayo ni muhimu sana katika taasisi nzima ya elimu, katika elimu, lakini pia katika ufanyaji kazi wenu kwa ujumla wake kama walimu na kama maafisa wa serikali.
Kutoka makao makuu Dodoma, Idi Maalim, TBC.